Saidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambayo tunaleta hapa Central Kenya, siasa ya vitisho. Safari hii
Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you?
Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu.
Cecily Mbarire yesterday said this one: I am the chairperson of the UDA party, and if there is anyone who has been attacked for supporting the government, it is me. But I have noticed that some people with the government are now plotting against me. Guys, kumechemka sasa. The same government I fight for every day, I want to tell them to stop. I am a leader elected by the people of Embu County, and you are going to respect me. Give me the same respect I give you. Don't take our support for William Ruto for granted. Unaona watu wangu, Cecily Mbarire, 1st June 2025, yesterday. Mambo yamechemka watu wangu, na nimekuambia kwamba watu wameanza kuonyesha dalili ya ku move out from William Ruto, the president of the Republic of Kenya. And now Professor Kithure Kindiki amekuja kurealize ya kwamba Cecily Mbarire, governor of Embu County, ameanza kutoka William Ruto in a secret way. And that's why guys, huyu Professor Kithure Kindiki decided to go Embu secretly. Aliingia pale Embu na kuanza kufanya campaign secretly, kuweka mikutano ili kufanya without Cecily or without informing Cecily Mbarire, governor wa Embu. Na hiyo ni makosa kubwa zaidi na imeleta tumbo joto. Imeleta tumbo joto. So guys, ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support, na nasema thanks so extensive. Oh, zile moments tena guys, mnaenda kusupport video, acha Mungu aweze kukuonekania, akupiganie na akutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, sikiza kwanza yesterday Cecily Mbarire alisema hivi, sikiza.
Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengoruta karinda mbekere muvuto ndidil namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali. Tembe tekera, ni mwambe tekeria. Mwegwe na ugambu mwaoka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyama by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana, Ngai wa moya murathime.
Unaona watu wangu, and that's why unaona last week Professor Kithure Kindiki ama Mr. Yes Sir alikuwa anasema ya kwamba yeye hataki kufanya nini? Hawezi tishwa. He was telling Cecily Mbarire, governor wa Embu, because now huyu Cecily Mbarire kuna vita inaendelea kati yake na Professor Kithure Kindiki.
juzi, nataka mnisikize, juzi Mimi nimekutana na wanamuziki kutoka eneo hili na nitakutana na wengine kutoka sehemu zingine za Kenya. Ni kwa sababu kwa muda mrefu hao wanamuziki kuna watu wamewadhulumu, wanatumia nyimbo zao, zingine ziko kwa Skiza tune, zingine zinachezwa kwa magari na kwa baa, lakini yule mwimbaji ambaye ametoa hiyo kibao ni maskini ya mwisho, ana mbele wala nyuma, kwa sababu ile pesa ambayo inaokotwa na vilabu na magari na watu ya telcos haifikii mwimbaji, inakuliwa na makatel hapo katikati. There are cartels that are exploiting our musicians. We have talented musicians in Mount Kenya and other parts of Kenya, but they are poor because their talent is being used by brokers, cartels, and people in the middle. Na vile tumesema mtu ya kahawa apate pesa yake, isikuliwe na broker. Hata mwanamuziki lazima apate pesa yake kwa sababu hiyo ni talanta yake. Mnakubaliana na nyinyi jameni? Mnakubaliana na nyinyi jamani? Mimi niendelee kutetea hao wanamuziki? Niwatetee wapate haki yao? Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, lakini wanamuziki wetu wanaendelea. Nembo huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Mungu amempea kipeo ama hajampea? Si amempea? Mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu? Mbona aumizwe na wale wanatumia Skiza yao? Lazima wapate haki yao kama wale watu wengine ambao wanataka jasho yao ili waelimishe watoto wao. Tuendelee kutetea hawa jamaa? Tuendelee tusiendelee? Tuwaachilie wadhulumiwe na watu wa Skiza Tune na wale wanaitwa CMOs na mabrokers hapa katikati na wanasiasa waendelee kudhulumiwa hao watu? Tuwatetee tusiwatetee? Wangapi wanasema tuwatetee wanamuziki wetu? Asanteni sana. Wacha niwaambie jameni, unajua watu wengi hawajajua ya kwamba hii kazi ya Deputy President imepata mwenyewe. Watu wengi hawaelewi. Sio mtu amepata kazi, kazi imepata mtu jameni. Umesikia? Sio mtu amepata kazi, kazi imepata. Vile tunanyorosha wakulima wetu wapate bei nzuri ya maziwa, ya kahawa, ya majani chai, tunasema hivi, hata wachezaji wetu, waigizaji, wanamuziki wapate haki yao kwa sababu ya talanta ile Mungu amewapatia. Tuendelee kupigana na mabrokers na cartels, wale ambao wanaumiza vijana wetu. Na nimeona watu wengine wameanza kuwatukana ati walikuja kuona Deputy President wa Kenya. Hiko makosa gani wanamuziki kukuja kulilia serikali ndio haki yao isipotee na wasiibiwe intellectual property yao? Iko makosa kweli? Kwani iko Deputy President mwingine? Mimi nitaendelea kutetea hao watu, wapende wasipende, mimi natetea hao watu. Alafu niseme hivi, unajua sisi wanasiasa tuko na tabia ya kujipenda, kwa sababu tuko na uwezo, tuko na nguvu. Kazi yetu ni kutumia watu wadogo, watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. Utaki asaidiwe, utaki apate hela kidogo ya kuongeza stock, utaki mwanamuziki ajiweze, ndio akae hapo akikuimbia nyimbo ya kukusifu wewe kama wewe ni Mungu. Sisi tumesema hivi, kabla mwanamuziki aimbe nyimbo ya kusifu mwanasiasa, awe amepata hela yake ya kutosha, apeleke watoto wake shule. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Before a musician Is paraded to sing praise songs for a political leader as if he is a god. They must first be empowered to get enough resources to take care of their children and also to make sure they benefit from the talent God gave them. Ni sawa si sawa? Sawa si sawa? Andũ aitũ nĩ mwajigua? Time is over. Hakuna wakati sasa wa kusifu ati unasifu sijui nani, unasifu Kindiki, unasifu mwingine. Stop. Paka kwanza haki yenu ipatikane. Paka tuwatetee kwanza mpate haki yenu na jasho yenu. Tuendelee tusiendelee? Si tumetetea kahawa? Si tunatetea majani chai? Si tunatetea maziwa? Si sasa tuko hapa kuempower bodaboda na watu ya mama mboga na wachuuzi. Kwa nini tusitetee wanamuziki? Na hiyo kazi nitaenda nayo mbio sana. Hao jamaa wanaongea hapo hawanijui. Hii kazi ya deputy president nitaipeleka mbio kama gari ya miraa, my friend. Ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutumia na muziki. Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Naona watu wengine wanaongea na madharau. Unatisha nani? Naona watu wengine wanatutisha tisha. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Eh? Yeah. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Na wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujua utafanya nini. Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo. Unaamrisha kama nani? Wa unaamrisha kama nani? Eh? Tuheshimiane, my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona muambie watafute watu wa kutisha huko nje. Sisi sio watu kidogo. Ukiona tuko slow hivi na tuko wapole, sio ati sisi ni watu pushovers. And don't lecture us. Don't lecture us. We are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako. Yeah. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno? Yeah. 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 Ile bidii tunataka tuona kiongozi wote wakiweka, viongozi wote waweke bidii ya kusaidia wananchi, sio kulecture watu kama wewe ni Mungu. Una lecture kila mtu, una lecture mwananchi, una lecture kiongozi, una lecture mwanamuziki. My friend, go and lecture in your home. Na watu waambiwe wameguza live wire, my friend. Hii ni live wire, my friend. Sijui kama mnanisikia. Nyinyi mnataka siasa ya upuzi ama mnataka tusaidiane ndio tukuze uchumi wetu? Tusaidiane. Tusaidie mama mboga, tusaidie watu ya saloon, tusaidie mtu ya viatu, tusaidie mwanamuziki, tusaidie mkulima, ndio Kenya yetu isonge mbele.
Tuendelee. Tuendelee tusiendelee? Mnataka ati tusikuje hapa kusaidia hawa hii vikundi ambao viko hapa, ati ho mnahonga watu. Wewe siku ile ulikuwa kiongozi, ulihonga nani? Ulipeleka mali yako wapi? Eh? Ile kidogo unaona mtu anapeana, sio ati yako na mali, ni moyo. Wewe yako umekamata, umeenda kujifanyia mambo yako. Please stop lecturing us. We are not your children. Stop lecturing us. We are not your kids. Yeah. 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 So mimi mtu asinipigie makelele, my friend. Mtu asinipigie makelele. Eh? Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu. Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea. Eh? Jameni, simuliniona Hague? Simuliniona Hague? Nikijaribu kutoa Uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria Hague? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ.
Profesa Kithure Kindiki anataka kuwa na usemi upande wa William Samoei Arap Ruto. Anataka kutumia, anataka he wants to win the support of people of Embu, upande wa Tharaka Nithi, na kila places. And now guys, ukiachana na hii mambo, tunaangalia pia Rigathi Gachagua. Unaona guys, Rigathi Gachagua problem ambayo aliweza kufanya ni moja hiyo wakati, na hiyo ndio problem ilitokea Raila Amolo Odinga kuamua kumimpeach ama kuhusisha wabunge wake upande wa parliament ili waweze kusaidia William Ruto kumimpeach. Rigathi Gachagua, kumbuka hiyo wakati alikuwa ana attack William Ruto, alikuwa ana attack Raila Amolo Odinga and Uhuru Muigai Kenyatta. And Uhuru Muigai Kenyatta bado alikuwa na machungu and Raila Odinga alikuwa bado na machungu. Na kitu ambacho Rigathi Gachagua anakifanya saizi imesemekana kwamba ni kufanya nini? Anajaribu kufight ku make sure William Ruto anaenda nyumbani. Unaona watu wangu, si eti kwamba ana fight because anatetea, anapenda Wakikuyu and because eti anapenda Wakenya ama because that anataka kubadilisha hii serikali iwe serikali mzuri. He fighting because he wants, he's fighting because he wants to do what? He wants to take William Ruto home. Unaona watu wangu, sikiza.